Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye neno lake Mwenyezi Mungu. Jumamosi nyingine Mungu ametupa kuwa kwa pamoja, na hivyo basi mimi nakukaribisha tuanze wikendi yetu kwa neno la Mungu. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza, mchungaji wa haya madhabahu ya Kambi ya Wateule. Kila siku kuanzia Jumatatu hadi Jumamosi saa 11 alfajiri tunakutana hapa, tunapokea neno lake Mwenyezi Mungu. Na pasipo na kupoteza wakati, ningependa niweze kulisoma neno lake Mwenyezi Mungu katika kitabu kile cha Luka. Nitakuwa nasoma Luka 17, Luka 17. Nitakuwa nasoma mstari wa 15 hadi 18. Luka 17 mstari wa 15 hadi 18. Na Biblia inasema hivi katika Luka 17 mstari wa 15 hadi 18. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, Hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Baba, sema nasi kupitia neno lako, katuhimize kupitia neno lako, katujenge kupitia neno lako, katupe maarifa, kajitambulishe kwetu kupitia neno lako, katuhimize Baba, katupe mwelekeo. Zaidi ya yote kajitukuze na ukajitwalie sifa, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu Jumamosi hii ya leo, na hapa tunaona ni Yesu Kristo. Hili ni tukio lilitukia wakati Yesu Kristo alikuwa akisafiri akielekea Yerusalemu, na hivyo unaona ya kwamba pale njiani alipokuwa anaingia katika kijiji kulikuwa na wakoma 10 ama wanaume 10 waliokuwa na ugonjwa wa ukoma waliyekutana naye. Na zile nyakati za Biblia, ugonjwa wa ukoma ulikuwa mojawapo ya magonjwa yaliyoogopewa sana, yaliyotisha na kuweka watu hofu. Na hivyo ukiangalia katika Biblia, wakoma ama mtu yeyote aliyegonjeka ugonjwa wa ukoma walikuwa wanaonekana watu walio wachafu, watu walio najisika, in simple, watu wasiokuwa wasafi. Na hivyo walikuwa wanatengwa na familia zao, walikuwa wanatengwa na jamii zao, kabila zao. Unaweza ukaona katika kitabu kile cha Walawi 13 mstari wa 45 hadi 46, unaweza ukajisomea pale. Na hivyo walikuwa wanaishi nje ya jiji, walikuwa wanastahili kuishi, hata kama watatembea itabidi watembee wakisema sisi ni wachafu, sisi ni wachafu, unclean, unclean. Na hilo unaweza ukalishuhudia wakati wa Samaria, wale wakoma wanne, sasa ni 10. Na hivyo tunaona ya kwamba wale wakoma walisimama kwa mbali na wakamlilia Yesu, wakamuita Yesu, Yesu Bwana tuhurumie, Yesu Bwana uturehemu. Na Yesu Kristo aliwaambia hivi, Yesu Kristo akawaambia, endeni mkajionyeshane kwa makuhani. Kwa sababu gani walikuwa wanaenda kujionyesha kwa makuhani? Na ili waweze kukubalika katika jamii. Maana makuhani walihusika katika kuwatenga, katika kuwaondoa, maana walihesabiwa kama watu walionajisika, watu wasio wasafi. Na hivyo kwenda kujionyeshana kwa makuhani ilikuwa wadhibitishe hawa watu tena si wachafu, hawa watu ni wasafi. Ndio maana Yesu aliwaambia hivyo. Yesu alikuwa Myahudi, na hivyo akiwa Myahudi ilibidi afuate zile tamaduni na zingine arekebishe, zingine aondoe.
Na hivyo walipomtii they were cleansed, yani walisafishwa. Na si hata Isaya anasema iwapo mnataka na kutii mtakula mema ya nchi. Kukula mema ya nchi ni hilo ambalo unalolihitaji au walihitaji uponyaji. Walipomtii Kristo, Biblia ina rekodi vizuri kwamba walitakasika. Wakiwa njiani, walipokuwa wanaenda kujionyesha kwa makuhani, walitakasika. Lakini ni mtu mmoja tu na ambaye alikuwa mgeni Msamaria aliyerudi kumwambia Yesu ni asante. Na ndiyo maana ujumbe nimeupa kichwa, nguvu ya moyo wa shukrani. Nguvu ya moyo wa shukrani. Kunazo nguvu na ambazo zinatokana na wewe kuwa na moyo wa shukrani. Na huyu jamaa aliporudi kwa Yesu, ni mahala tumesoma sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia katika hicho kifungu mahala tumesoma, tunaweza tukajifundisha masomo manne muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, moyo wa shukrani utambua baraka za Mungu. Moyo wa shukrani utambua baraka za Mungu. Biblia inasema kwamba wakati aliona ametakasika, alirudi kwa Yesu. Huyu Msamaria alitambua kwamba aliponywa na kwamba uponyaji wake ulitoka kwa Mungu. Na hivyo moyo wa shukrani unaanza kwa kuweza kutambua wema wake Mwenyezi Mungu. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Chanzo cha shukrani huanza wakati unapotambua wema wa Mungu. Huyu Msamaria alitambua wema wa Mungu, amemponya. Alipotambua wema wa Mungu amemponya. Hakustahili, lakini Mungu akamponya. Akagundua Mungu ni mwema, akagundua wema wa Mungu, akarudi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hufurahia baraka za Mungu, lakini wengi wanasahau kurudi kumwambia asante. Usiwe mmoja wao. Hilo amekutendea, rudi ukamwambie ni asante. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, somo la pili tunajifundisha kwamba maabudu ya kweli yanahusisha shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia alirudi akimsifu Mungu kwa sauti kubwa. Na hivyo shukrani ni kitendo cha maabudu. Yule mwanaume Msamaria aliyeponywa, yeye alitangaza utukufu wa Mungu hadharani. Yeye alimtukuza Mungu hadharani, in public. Na moyo uliojawa na shukrani automatically ni moyo utakao msifu Mungu, haijalishi nini unalolipitia. Jambo la tatu, somo la tatu, unyenyekevu umheshimu Yesu. Unyenyekevu umheshimu Mungu. Biblia inasema alianguka kifudifudi miguuni pa Yesu. Kuanguka miguuni pa Yesu kulionyesha heshima, kulionyesha hofu, kulionyesha unyenyekevu, kulionyesha kujitoa, kujisalimisha kwake kabisa. Na hivyo maabudu ni kujisalimisha kwa Mungu kabisa. Maana unapomtambua huyu Mungu utaelewa ni mkuu kuliko wewe, anastahili heshima, yeye ni mkamilifu, yeye hana doa, yeye hana dhambi, yeye ni mkuu. Na hilo peke yake ukishamtambua utaitikia kwa kwenda chini, kwa kumheshimu, kwa kujawa na hofu kicho. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo moyo wa shukrani unapaswa kutuvuta karibu na Yesu Kristo, lakini si zawadi zake. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za Mungu ni nzuri ndio, lakini moyo wa shukrani unatuvuta karibu na Mungu. Unamshukuru kwa sababu ya hizo baraka, lakini si baraka zinapaswa kutuvuta karibu na Mungu. Wengi wanakuja kwa Mungu wakitaka baraka, lakini baada ya kupokea baraka zinawapeleka mbali, badala ya kurudi kwa Mungu kumwambia ni asante. Bwana Yesu asifiwe. Shika hili somo la nne tunajifundisha hapa kwamba moyo wa shukrani si wa kawaida na una kila mtu. Yesu akauliza, si 10 waliotakasika? Wale 9 wako wapi? Na hapa pia inatuonyesha shukrani ni kitu Mungu anachokidhamini. Ndiyo, shukrani si ya kawaida na itolewi na kila mtu, lakini at the same time shukrani ni kitu Mungu anachokidhamini. Yesu Kristo anamuuliza, si ni 10 walioponywa, wale kenda wako wapi? Ni swali ambalo linaonyesha kutofurahia kwa Kristo. Ni mara ngapi hajafurahia kwa sababu alikutendea na ukaenda pasipo na kumwambia ni asante. Wale 10 walipokea miujiza, wote 10 waliponywa, lakini mmoja ndiye aliyerudi kumwambia ni asante. Na hivyo Yesu Kristo anaonyesha hapa jambo moja, kwamba wengi hupokea baraka, lakini ni wachache hurudi kusema ni asante. Na ndiyo maana tunapokuja kwa Mungu, Zaburi alielewa hili katika Zaburi 100 mstari wa 4, Biblia inasema ingieni malangoni mwake na shukrani. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 hadi 18, Biblia inasema furahini siku zote, ombeni pasipo na kukoma, mshukuruni Bwana kwa mambo yote, kwa maana ndiyo mapenzi yake kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mistari mingi naweza nikakupa ya kuonyesha jinsi Mungu anavyodhamini shukrani na jinsi shukrani hufungua milango zaidi katika maisha yetu. Ninapomalizia, kutokana na hayo masomo manne tumejifundisha, pia yanaweza yakatufungua macho tukaona mambo mengine zaidi. Jambo moja ni kwamba utiifu unafungua milango ya baraka zake Mwenyezi Mungu. Wale wakoma 10 waliponywa walipotii Kristo. Imani inahitaji utiifu kabla ya kuona matokeo. Angalia hapa, moyo wa shukrani unatofautisha wanafunzi wa kweli, wafuasi wa kweli wa Kristo. Wale wakoma 10 walikuwa na imani na wakapokea uponyaji, lakini mmoja alikuwa na moyo wa kurudi na kumshukuru Mungu pamoja na kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo jambo la tatu, baraka za Mungu zinafaa kutuelekeza uweponi mwa Mungu. Yule Msamaria hakunyamazia pale na akatulia, maana amepokea muujiza. La hasha, yeye alirudi kwa yule aliyemtendea muujiza. Na hivyo jambo la nne la mwisho, shukrani zinatuandaa kwa baraka kubwa zaidi. Katika Luka 17:19, Yesu alimwambia yule Msamaria, simama, ondoka, enda zako, imani yako imekukamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo moyo wa shukrani hauletagi tu ama haukuleta uponyaji wa mwili peke yake, bali ulileta uponyaji na baraka za rohoni. Na hivyo tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Tufanye nini kama Wakristo? Tutafanya nini?
La kwetu inatupaswa kumshukuru Mungu kila siku kwa baraka kubwa na ndogo, kushuhudia wema wake mbele za watu, kumwabudu Yesu kwa unyenyekevu na moyo wa shukrani, kukumbuka kwamba kila baraka ni nafasi ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na hivyo nahitimisha na kusema hivi, Luka 17 mstari wa 15 hadi 18 inatufundisha kwamba shukrani ni zaidi ya kusema asante, ni ibada ya kweli. Watu 10 walipokea muujiza, lakini mmoja tu alirudi kumtukuza Mungu. Tusifanane na wale 9 waliosahau kurudi. Tuwe kama yule Msamaria aliyerudi kumsifu Mungu kwa sauti kuu, akaanguka miguuni pa Yesu na kumshukuru. Na hivyo kila Mungu anapokubariki, usichukue tu baraka, rudi kwa mtoa baraka kwa moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Baba, ni asante kwa neno lako, ni asante kwa kusema nasi, ni asante kwa kuzungumza nasi, ni asante kwa kutukumbusha umuhimu wa kukushukuru, ni asante kwa kutufundisha siku ya leo. Baba, pokea sifa zote, pokea utukufu wote, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Ni asante maana umekuwa mwema. Labda uko pale unanitazama, unanisikiliza, na labda wewe ni mmoja wa Wasamaria. Ndio umeamini Kristo, ndio umepokea miujiza, lakini bado haujampokea huyu Kristo, haujampokea katika maisha yako. Muujiza wa kwanza ni kupokea wokovu, na ndio maana wakati wote tunamshukuru kwa sababu ya zawadi ya wokovu. Uko pale ungependa kuokoka, uko pale ungependa kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha kwako, ungependa kuokoka, omba hili ombi nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu. Huu wokovu siku ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho wako Mtakatifu aniongoze kwenye hii safari ambayo nimeanza siku ya leo, aniwezeshe kutembea katika utakatifu, na zaidi ya yote, kila wakati nikumbuke kukushukuru unaponibariki. Katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini. Asante Baba kwa wale ambao wamekupokea na hata baada ya kulisikiliza neno lako. Asante maana Mungu wetu wataanza na moyo wa kukushukuru, maana umewaokoa, maana umewakomboa, na zaidi unapowapa baraka Baba, nyakati zote wakumbushe kukurudishia shukrani, kukuabudu Baba, maana wewe ni mwenyezi na hakuna mwingine kama wewe. Ni asante kwa hii Jumamosi ambayo umeweza kutukirimia. Tunaomba kwamba utatuongoza katika shughuli mbalimbali, utakuwa nasi, utatuhifadhi, utatulinda na utatuongoza. Tunakuaminia wewe Baba, nyosha mapito yetu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Umeomba ile ombi la wokovu, umeokoka, nitumie ujumbe mfupi kwa 0792 593648, 0792 593648. Nitumie ujumbe mfupi pale, niambie Mchungaji Benson nimeokoka. Tutazidi na kuzungumza na zaidi na kufuatilia na hata kukuelekeza katika kanisa utakalokuwa unaabudu, na najua itakuwa ya baraka zaidi. Pia umebarikiwa, Ungependa kumtumikia Mwenyezi Mungu, ungependa kuzungumza na mimi, ungependa kuuliza swali lolote, hizi ndizo nambari zangu, kutoa sadaka zako, kutoa pesa zako, na ili ziendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu kwenye madhabahu ya kambi ya wateule. Elewa kwamba kuna mengi Mungu amekutendea. Unaweza ukamshukuru kwa kumtolea vitu vyako, na hivyo mshukuru kwa kumtolea sadaka zako, fungu lako la kumi na hata pesa zako. Useme, Mchungaji Benson, umekuwa wa baraka, nunua hiyo light, nunua hiyo kamera nzuri, na Mungu, nunua hiyo microphone nzuri, na Mungu atakubariki. Na hivyo mtolee kupitia M-Pesa line 07 0, okay, 0792593648, 0792593648. Ukiwa nchi ya Kenya ni +254 792 593648, +254 792 593648. Mungu akubariki unapomtolea, Mungu akuzidishie. Hadi hiyo siku ya Jumatatu, mimi nakupenda sana. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.